Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar na karibuni kwenye mwaka mpya. Tutaanza mwaka mpya na resipi hii ya biskuti zinazoitwa macarons, French macarons. Tutaanza hapo kutenganisha mayai. Hakikisha kama mayai sio ya baridi, na kwa kutenganisha mayai ni kwa urahisi ni kutumia mikono, lakini hakikisha kama mikono yako ni misafi. Na tunahitaji ute wa mayai kiasi grams 70. Na kwa pishi hili viungo yani ukitaka liwe sawa ni kutumia viungo kwa kupima kwa mizani, sio kwa kikombe. Okay? Kwa hivyo mimi nahitaji grams 70 za ute wa mayai. Nimetumia mayai mawili na kidogo sana kuongeza kupata grams 70. Na kuyapiga mayai haya ili yawe sawa, yani ute, ni muhimu kama chombo utakachokitumia hakina mafuta ya aina yote. Kwa hivyo tunasafisha kwa kutumia siki, yani vinegar. Unaweza kutumia ndimu au limao, na pia unaweza kutumia bakuli la gilasi, lakini usitumie la plastic. Hapo na unga wa lozi. Unga wangu mimi sio mlaini sana, kwa hivyo nitausaga pamoja na sukari ya unga, yani icing sugar. Na unga wa lozi tuliotumia tunahitaji grams 100 na icing sugar grams 75. Kwa vile nitauchunga, yani baadaye nitabakiwa na vidude dude ambavyo sitovihitaji, nimetumia grams 110. Kama utatumia unga ambao hautaji kuchungwa, utahitaji only grams 100. I hope sijaubabaisha. Tunahitaji grams 100 tu za unga wa lozi. Utaona hapo nikisha kuchunga nitabakiwa na chenga chenga ambazo sitozihitaji. Kwa hivyo hizo ni grams 10. Kwa hivyo mimi nilipoanza nimeanza na grams 110. Okay? Kwa hivyo unga wetu na sukari tayari. Sasa hivi tunatengeneza sinia yetu. Nimetumia baking paper na huwa napenda kupaka mafuta chini ili wakati ukiweka kwenye oven isipeperuke. Kama unayo silicone mat unaweza kutumia silicone mat. Mimi nimetumia baking paper kwa wale ambao hawana silicone mat. Okay. Sasa hivi tutaanza kupiga mayai yetu ute na tunafanya meringue. Nimetumia hiyo mixer ya mkono, kama unayo ya stand mixer kubwa unaweza kutumia, na nimetumia speed namba 3. Mashine yangu ina speed 5, namba 3 ni ya katikati. Na mayai yako kisha kufika kama hivi, utaanza kuweka sukari kidogo kidogo. Tunatumia sukari ya kawaida na ni grams 75. Utaweka kijiko cha chai kwa kila baada sekunde 45 hivi. Muhimu ni kuwa ile sukari ipate kuyayuka vizuri. Mimi mara nyingi nikifanya hizi biskuti za macarons huwa napenda kutumia technique nyingine inaitwa Italian meringue technique, ambayo baadaye inshallah nikipata nafasi nitawaonyesha, lakini nimetaka kuwaonyesha technique hii ambayo ni basic. Okay, tukishakumaliza sukari, nilisahau chumvi. Chumvi robo kijiko cha chai ambayo mimi nimetumia hiyo ya Pink Himalayan, lakini ni muhimu kutumia kosher. Ukimaliza hapo utahakikisha kama meringue yako iko sawa na inang'ara kama hivyo. Yaani ukigeuza bakuli haimwagiki, ndo unajua kama iko sawa. Isiwe kavu, usipige sana, itakuwa kavu. Na kwa rangi ni muhimu kama utatumia rangi hizi nzito za gel, kwa sababu zile rangi nyingine zitafanya mchanganyiko wako uwe maji na utaharibu hizi macarons. Au kama unazo rangi za unga, mimi wanapenda kutumia rangi za unga kama nyekundu hivi, blue, na wanatumia rangi za unga. Kwa hiyo utachanganya vizuri, labda kama utapenda kuweka mixer kidogo, ama kutumia mashine kidogo. Baada hapo tutaweka viungo vyetu vikavu ambavyo wakati huu ndo muhimu muhimu sana wa kutengeneza hizi macarons. Hii step inaitwa macaronage. Macaronage ni uchanganyishaji wa huu unga na mayai, na usiende kwa nguvu sana wala usiende polepole sana. Nataka iwe katikati kuondoa ile hewa ya mayai Na pia unataka mchanganyiko wako, wengine wanafanya shape kama ya ribbon, wengine wanafanya shape ya S, yani umbo. Mimi napenda kuangalia kama mchanganyiko wangu ukiutoa kwenye spatula unamwagika wote pamoja, yani haukatiki kama hivyo. Naona kama hivyo ndo mimi nahisi mchanganyiko wangu uko tayari. Sasa hivi tuko tayari kuweka kwenye mfuko na kuanza kupipe. Na upishi wa macarons ni rahisi sana kama mnavyoona, na ingredients zake, yani viungo sio vingi, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanya isitokee na mambo mengi pia yanaweza kufanya itokee sawa sawa. Kwa hivyo ukijaribu mara ya kwanza ukiona haikutokea, ufanye mara pili na mara tatu, usi give up, lakini utumie recipe ile ile kwa sababu recipe zote ni sawa sawa. Na kwa kupipe hapo, mimi sikutumia ile karatasi ya kupata umbo la sawa sawa. Kwa wale watakaokuwa wanafanya mara ya mwanzo, muone kama sio lazima, ni matter of patience and practice. Ukimaliza hapo, utapiga tray yako kiasi mara 5 chini ili kutoa hewa, kuondoa yale matundu matundu mengine yanakuwa makubwa kama hivi, utayatoa kwa toothpicks. Alafu utaweka kwa muda dakika 30, utahakikisha zimekauka, na kama uko sehemu iko humid itachukua kiasi saa au masaa mawili. Na nimeoka kwa moto wa 300 Fahrenheit, 150 Celsius kwa dakika 12 mpaka 15. Na macarons zetu ziko tayari kama hivyo, ukizitoa zinakuwa hazijaganda kwenye karatasi. Na kwa vile sikutumia karatasi ya shape ile ya kuonyesha, kwa hivyo nyingine zimetokea sio, yani zimetokea shape mbali mbali, kwa hivyo tutazifanyia matching, bibi na bwana, kila mmoja apate mwenzake waliokuwa sawa sawa. Nataka kuonyesheni vipi ziko, unajua ziko sawa. Unaona ukizivunja kama hivi zinakuwa holo ndani, yani kama zina shimo na chini zina nyama nyama ambayo iko very chewy. Na kwa kuweka ndani, mimi leo nimetumia hii kwa vile nilikuwa sina kitu, sikuwa nimejipanga, niko kazini kwa kufanya macarons. Kwa hivyo nimetumia hiyo mix ambayo sio nzuri sana, tamu lakini sio nzuri sana. Okay, hizi kidogo naona zina kama vipelepele kwa sababu unga ulikuwa sio mlaini vizuri. Kwa hivyo nimetumia ile, unataka filling ambayo haitomwagika, itakaa sawa sawa na itaganda ganda. Asanteni sana kwa kuwa nami kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Asanteni.